Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ni chali wa Arachuga, ila tu sasa hivi nimeamua kudili na mambo ya sanaa.
Warachuga eh.
Unajua issue moja kubwa sasa hivi unatakiwa utambue. Sasa hivi machali wa Arachuga tunataka maendeleo, hatutaki fujo.
Ndio.
Unajua huyo mbunge mara nyingi sana aliweza kuleta nini? Mambo ya vurugu vurugu. Mara ngapi alikuwa anapelekwa nanili polisi? Lakini jiulize mwenyewe Mrisho Gambo alipokuwa kwenye uongozi wake, ulishasikia hata skendo chafu?
Skendo sasa.
Lazima ubadilike sasa hivi kijana, kama unatakiwa ufikirie maendeleo, sio vurugu. Vurugu na kusaidia nini? Unatarisha maisha yako. Badilika. Mimi sasa hivi nichaliwa Arusha, nimeamua kufanyaje? Kufunga kazi. CCM mbele.
Mbele.
We Chadema si hatuna habari na wewe.
Hapana. Chali nikikwambia kweli Arusha hapa hivi kwa CCM lazima mtadunda kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Kwanza Chadema sisi hapa tuna nguvu. Kwanza ukienda sehemu zote, hebu pita hapa itauni uone ukiangalia.
Hapana.
Yaani lazima bendera za CCM zitakuwa mingi yani. Labda uende huko mkoani baba yetu ukaangalia wazi, lakini huku ukisema unakosea sana sababu sisi hatujaona hata maendeleo. Ukisema ukichika hata vijana wenyewe huko mtaani, hata hiyo mkopo wenyewe hata haijaonekana. Haijaonekana baba. Ukituambia habari hizo za CCM sisi hatutakuelewa, lakini hapa hivi ukiangalia Lema lazima tumrudishe tena mzigoni baba.
Sasa brother, naomba unisikilize vizuri.
Unaelewa? Eh.
Unajua wewe sasa hivi ni kijana. Tangia Lema ameanza ubunge 2010, 2015 hadi sasa hivi 2020 anagombea.
Eh.
Amefanya nini ambacho tunaweza tukasimama mbele kwamba ametekeleza hiki na hiki na hiki, wakati kila kitu kilikuwa kinafanywa na halmashauri ikisimamiwa na mkuu wa wilaya ambaye sasa hivi ni mgombea wa ubunge jimbo la Arusha Mashaka Gambo. Amefanya nini Lema?
Lema amefanya vitu vingi. Wewe usimkandie tu Lema, sisi tuchukulie hata huyo wa kwenu.
Ndio.
Ukiangalia hapa Arusha hivi kuna viingizio vingapi vya utalii vinaingiza pesa hapa hivi Arusha?
Ndio.
Nikikuuliza wewe swali, hebu nijibu.
Kuna mkoa wa Arusha ni mkoa wa kitalii, na mkoa wa kitalii ndio inaingiza kipato kikubwa sana katika nchi hii, sawa.
Ndio. Ndio.
Sasa
Sio kwamba tuendelee kusukuma.
msimamizi wa mapato yote yanayotolewa na halmashauri alikuwa ni mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni rais wa mkoa, na ametekeleza vizuri.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona hata maendeleo yanaendelea. Tunaona maendeleo katika jiji la Arusha, tunaona barabara zimepigwa lami, kuna barabara ya East Africa hapa, kuna barabara kule pale Ngarenaro pale.
Ni kweli.
Umeshafika pale Ngarenaro?
Hizo yani nimefika pale.
Kabisa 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 kabisa.
Licha ya hivyo unajua unavyoongelea Chadema ni huko mwenyewe.
Ndio.
Mfano mimi naweza nikampa Gambo.
Mm.
Kutokana kwanza Gambo ameweza kuinua mambo sekta ya elimu. Umeona? Wamama walikuwa wanateseka kule soko kuu.
Safi kabisa.
Amefanyia mchakato, amepata mikopo. Sasa hivi wale wamama wanafanya biashara zao japokuwa ni ndogo ndogo, lakini wanaingiza nini? Kipato. Unajua unavyoongelea mambo ya utalii, utalii unakunufaisha nini? Ile inakuwa ni bajeti ya serikali. Serikali ina vitu vingi, lakini unatakiwa ongelee sekta kama ya elimu, mikopo, vijana, fursa za kazi.
Kabisa.
Sasa hivi kazi zinapatikana.
Ni kweli.
Baadhi ya vijana ambao hawapambani ndio wanakosa nini?
Kazi.
Kazi. Ila mimi kwa mwaka huu kweli ndugu yangu, mimi CCM damu damu yani.
Mm. Ah, simu hamna si.
Gambo kapata, Magufuli kapata.
CCM oye!
Unajua kwa nini? Hapana, hamwezi kushinda.
Ni CCM.
Unajua kwa sababu gani? Sisi lazima tutachukueni kwa hapa Arusha hivi. Hiyo haipingiki, inajulikana
CCM lazima ichukue
Hamna.
kabisa. Na watu wote wanajua hiyo kitu.
Sasa ngoja vijana, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Hebu sema.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua sisi bado tuna maisha marefu hapa. Bado tunafikiria maisha yetu ya kesho na kesho kutwa.
Ndio.
kabisa.
Tunaelewana?
Sawa sawa.
Sasa tunapopata kiongozi kama Dr. John Pombe Magufuli ambaye amejitolea, mzalendo namba moja, kufanya kazi kwa ajili ya wananchi, tukampata na mbunge kama Mrisho Gambo ambaye ni mtendaji, amesimamia miradi mingi katika jiji la Arusha, ametoa mikopo kwa vijana, wakina mama na walemavu.
Ndio. Tusimamie kwanza hapo hapo.
Mrisho Gambo,
Tusimamie kwanza hapo hapo. Tusimamie hapo hapo kwanza. Ehe.
sikiliza.
Ehe.
Mrisho Gambo ametoa pikipiki kwa vijana wa mkoa wa Arusha. Sasa hivi vijana wananufaika na pikipiki ambazo zilitolewa na Mrisho.
Usiongelee mbali. Mfano haisi hizi hapa.
Ndio.
Hizi zote hizi hapa Gambo ametoa hizi zote hapa hivi. Hizi zote.
Unaona?
Ndio.
Unaona?
Yeye muulize Lema amemfanyia nini mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo
Unajua sisi vijana wa Chadema kitu kinachotumiza kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sisi tuna nani nyingi za utalii sana, lakini sasa ukicheki sisi hapa maendeleo yetu hapa town hapa hivi huwezi kufananisha labda na sehemu nyingine hivi ni hadi. Lakini sisi hapa kitu ambacho kinatumiza sana vijana wa Arusha hivi wa Chadema, ndio maana ukikatiza kila mahali hivi unaona bendera ya Chadema imesimama hivi.
Sasa sikiliza.
Umeona? Lakini sisi hapa umeona lazima yani tumrudishe, yani wewe hata useme vipi, lazima tutamrudisha tu ile kiongozi wetu tunamjua ni Lema, ni Lema mbele mbele.
Sikiliza.
Sisi hatunaga mbili. Tunaelewa tena hii town.
Ndio. Sasa kama kosa kubwa ambayo tutaifanya awamu hii, tusipompeleka Mrisho Mashaka Gambo, matatizo yatabaki pale.
Yo.
Pale pale.
Vijana tutaendelea kuumia,
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Vijana tutaendelea kuumia, wakina mama wataendelea kuteseka, kwa sababu kiongozi kama Lema yeye ni mbunge wa kitaifa. Yeye anaongelea masuala ya kitaifa na wala aongelei masuala ya wananchi wa jiji la Arusha. Tunaelewana? Unanisikia brother?
Nimekusikiliza, friend, nakusikiliza, endelea.
Unaona, Lema mara nyingi yeye ni kuzuria vikao kule mahakamani, mara gerezani, wakati sisi tunahitaji maendeleo. Awamu hii msikosee kumpeleka Mrisho Mashaka Gambo kuwa mbunge wa jimbo la Arusha.
Labda ndugu mwenyekiti, ningependa kujazia.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.